Kupelekwa mahakamani hajahukumiwa, akienda magerezani kule, mfano ameenda gereza letu inaitwaje ile?
Isanga.
Isanga. Yule ni nani yule?
Isanga, eh.
Si mahabusu pia.
Mahabusu pia.
Inawezekana alikuwa kule. Yaani hayuko kituo cha polisi,
Kwani kule kukoje?
Kwani kule ndo anakaa mtu mmoja mmoja?
yuko
Kule kukoje MJ?
Wewe ukoje?
kule kule mpaka upande ukajitundike.
Na ni ndio
Sababu yale mangome unajua zile zinaitwa ngome kwanza.
yes, sisi tumechukua tu mazingira ya watu wanaokuwepo.
Tunajaribu kuwaza.
Mimi kwa sababu nina ndugu marafiki pia walishapata changamoto za hapa na pale, wakawekwa pia mahabusu ya Isanga. Tukawa tunawapelekea chakula na nini. Na mpaka leo pia na rafiki yangu mmoja naye ana kesi yake moja hivi.
Lakini ndani ulikuwa wengi, unaishia nje.
Yes, naishia pale lakini tunakutana naye.
Kwa hiyo mazingira ya ndani huyajui.
Of course unayaona pia wapo wangapi na wanakuja mpaka pale mnazungumza nao. Sasa ndio navuta taswira kwamba mpaka mtu anafikia hatua ya kuweza kuchukua nguo na kuanza kujitundika ambaye ni mahabusu. Ndio maana nikasema mazingira tu ya picha halisi kwetu hapa Dodoma kwa mahabusu ambazo tunazifahamu, mpaka hatua hiyo inafikia, inawezekanaje mahabusu wengine wameacha anafanya hicho kitendo,
Imewezekana sikajinyonga. Kwa sababu polisi wamesema amejinyonga, maana inawezekana amejinyonga.
wanakuwa wamelala usingizi wa aina gani
Sasa kuwezekana kujinyonga kwa vipi? Achana na mazingira, tunazungumza kifaa kitu kilichotumika yeye kujinyongea.
kilichotumika pia kujinyongea
Amekufa hajafa.
Ni sawa, lakini kitu
Polisi wamesema nini?
tunarudi, vitu vingine lazima utafakari, sio kila kinachokuja utakipokea hivyo hivyo. Kuna kitu kinakutafakarisha, kwa hiyo unatafakari kwamba mahabusu amejitundika, yani amejinyonga na nguo yake ya ndani. Sasa unaiwaza hiyo nguo ya ndani, yani naiwaza nguo ya ndani ni nguo ya aina gani ambayo inaweza amekata na nini?
Nguo ya ndani. Labda alikatakata akaunganisha vipande vipande.
Amekata na nini wakati kabla hujaingia lazima usachiwe vitu vyote ambavyo ni hatarishi.
au mwendo wa meno
Alikuwa anang'ata anararua yani.
Yaani paka hiyo nguo imeweza
alafu anaunganisha.
Anararua vile vipande vipande.
Sasa imagine
hiyo nguo umeweza kuitafuna nini kuirarua kwa meno, si ndio? Imerarurika. Imekuwa kubwa, imeweza umefunga.
Umefunga vipande vidogo vidogo.
Yaani imeweza kuhimili uzito wa mwili wako.
Lakini
Na pale ulipofunga mpaka ikapelekea kifo. Imeweza kuhimili.
Au uzito tunatofautiana mwenyewe.
hii taarifa ya MJ ya polisi ni wameitoa baada ya kufanya uchunguzi ama baada ya kukuta labda mwili ukining'inia kwa umeshajitundika wenyewe kwa kutumia nguo ya ndani.
Umejitundika.
Umejitundikaje? Amejitundika yeye. Umejitundikaje mwili?
Kwamba mwili umejitundika sasa.
Amejitundika yeye kwa nguo ya ndani.
Yes, sasa ni utafiti ambao umefanywa na wenyewe polisi ama walivyokuta ndio wamekuja na majibu hayo.
Utafiti upi na kati nguo inaonekana kwenye shingo, unataka utafiti gani?
103.3 CFM Dodoma.